Macharia hapa.
Bana Mr. Overdose Clemo 254 on the ones and two Super DJ DJ Aimo na studio ni pia tuko naye rais wa Comedy Africa Eric Omondi.
Yes. Ambaye uliniambia hiyo urais ulijipatia ama ulipatiwa?
Hapana, wacha tu clarify leo.
To clarify.
Na manake nasikia kwanza nasikitika, nasikia offended nikisoma kwa blogs na nikisikia redioni watu wakisema the word self proclaimed.
Kwamba
Mimi sijajipa. Kuna kitu naitwa African Entertainment Awards, unaijua?
Yes. Naijua ile.
Na sasa tumeishinda for the third year running. Yeah, last year but one, last year and this year. Na
This year 2021 ishafanywa?
si ilifanywa na corona, hata ilikuwa online, naitwaje, ilikuwa live on YouTube.
Ulishinda pia hiyo.
Shinda hiyo na manake kuna it's the whole of Africa manake, and they look at your work over the year. They take one year, they look at how much work you've done. Is it relatable to the continent, nini? They look at the amount of followers you have. Wanaangalia vitu mingi, alafu sasa people vote. Alafu then someone wins.
Okay.
So I am not a self-proclaimed. I am a voted a winner of the I'm the president of Comedy Africa by vote.
By vote. Mi wanapenda kutumia neno by numbers.
Yes, by numbers, by numbers, by numbers.
Numbers. Numbers never lie. Yes. Ndio. Kama vile ni show namba 1 in the afternoon radio.
Yeah, so yes, by numbers.
By numbers. Hatu lazimishi kitu.
Yeah, ni kitu iko.
Ndio.
Numbers don't lie.
Ni ndio, numbers don't lie.
Numbers don't lie.
Kama ni 1 ni 1. Kama ni 2 ni 2.
Numbers don't lie.
Speaking of money, Eric, umekusanya pesa bwana. Hii maneno ya endorsement. Umekusanya?
Kuna watu ambao corona imekuwa blessing in disguise.
Nikiangalia ma billboard juzi, hata nilikuwa nateremka hapa Airtel, vile unapoteremka Airtel ndio ushikanishe hivi. Nikaona gari nikaona Eric kwenye ninio. Hiyo iko ni ya choo, una advertise ninio, tissue.
Tissue.
Uko kwa gari ukapita hwa.
Kidogo kidogo advertise ile ni whiskey ile.
Ati wa!
Oh, ile. Kuna matangazo mangapi ukihesabu haraka haraka?
Kuna hiyo ya whisky, kuna hiyo ya choo, kuna ya maziwa, kuna ya kama hii mnafanya ya pesa inaitwangaje? Hizi za lot, hizi za lottery.
PRS, oh, okay, hiyo, lottery,
Kuna unga ya ugali na chapati 5.
Hizo ni 5.
Kuna DStv.
Ile ya Tanzania.
Ipi?
Ile ama ni nini unafanyaga ile GSM ile.
Oh, kuna GSM, kuna DStv, alafu kuna chai juzi ya juzi.
Hizo zimefika 7. 7. Chai imejuzi sasa 8 hiyo. Ai, uko na endorsements 8.
Hivi vitu vyote unafanya hivi
Baraka. Baraka zangu Baba ni Ha?
Mahesabu ya haraka haraka. Kwa hesabu za haraka haraka zimekuingizia milioni ngapi tangu?
Manake kitu imetendeka wakati corona ilikuja, watu wakajifungia, dunia yote ikajifungia. Somehow watu wakakimbilia online.
Yes.
Manake entertainment hazipo, concerts hazipo. Sasa kila mtu anakuja pale YouTube, Instagram nini. So most clients wakarealize kwamba audience imekimbia online. So wanatafuta who has the numbers.
Yes.
Yes. Kama hapa naona mko na vitu vitu juu mko na numbers. So wakatafuta pale, I am the most followed. Yes, in Kenya.
Personality in Kenya.
Personality in Kenya. So hiyo imekuwa ni kama baraka in blessing in disguise. So that's why vitu zime increase. Na kuna zingine bado zinakuja, hata kuna ingine tunaanza huku I think next week but one hapa KTN.
What does that make you feel?
Very nice and very blessed. Very blessed and very nice. Yes. Nashukuru sana. Na pia ni support tu ya mafans wangu. Manake pia ukienda uangalie hizo kazi napata juu wale wadhamini wanakuja wanakuambia you have these followers. Our followers ni fans. Those are actual people.
Yes.
Wenye walienda waka click follow, wenye wanakupenda, wanakufuata. So me, that's why kila wakati nashukuru wafuasi wangu na mafans wangu.
Vituko unavyovifanya, especially tuseme kwenye kipindi cha Wife Material ambacho kilikuwa kinaruka kwenye YouTube yako, havikuathiri, haiathiriki chochote ambacho unafanya, hizi biashara zingine, haya matangazo mengine ambayo una endorse?
Some do, some don't. Kuna clients wawili watatu walinipiga wakasema, ay, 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 ay. Eric, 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 usipite hapo, hapo penye umefika imetosha.
Na kuna biashara ambazo labda ulipoteza pia.
Mingi sana.
Are you serious?
Yeah, a lot, a lot, a lot.
Because of nini Wife Material?
Oh, kuna also a betting company. Kuna mingi nilipoteza mingi sana.
Are you What did they say?
Yeah.
Wanasema nini?
They say it's you see our product is family oriented, and now I don't know what you're doing with your brand. We saw you are kissing girls.
Ah, tutakuja hapo sasa.
Kwa nyonya na unanyonya.
Eh, mpendwa.
I tell you.
Maanake mpaka sasa Karo akashika feelings. Karo alikuja hapa, Karo wa Banbeka anasema yeye aliandikiwa jokes.
Lakini kuna time ikuja ikafika.
Denda 1, kiss 2. Ai! Akachanganyika, ukachanganya demu wa watu. She says she developed feelings for you. Alishakwambia?
Yeah, najua ile. Manake ndio alisema ukweli, manake tukiingia pale, everybody knew, the 10 of us, they knew this is a script, this is how it goes, this is what to do. But then 22 days is a lot of days for humans. So
Unatembea damu na nyama.
people are still humans, yeah, ushaelewa. So vitu zinaweza kutendeka pale because we are, sisi ni binadamu, ushaelewa.
Kwa hivyo vilitendeka hata.
Ha?
Vilitendeka.
Ah, vitu mingi sana. Kule.
Karo sasa anasema aliku like. Wewe did you reciprocate?
Tukalaikiana.
Alifollow.
Ndio nilikuwa nataka nije na hapo.
Alinilike, nikamlike, tukalaikiana.
Ulimlike? Ulimlike?
Kule Karo, nilimlike.
Okay.
So huenda ikaendelea hata baada ya hii Wife Material kuisha.
Ama inaendelea. Maana naona wao ndo wanapushiwa tu kwa ile page. Wakitoa nyimbo hata haijafika YouTube.
Eh.
Eric.
Lakini ni hivyo, unajua kila mtu msichana mrembo sana.
Msichana mrembo yule, msichana mzuri. Mbona?
Mbona vipi?
Mbona usisonge naye? Kwani issue iko wapi?
Hamna issue pale. Hamna issue. Hamna issue kabisa. Hamna issue.
Shakilla?
Shakilla baby.
Shakilla anakusifia sana, anasema wewe ni brother.
Baby Shark. Baby Shark. Mtu wangu wa ndani, mtu wangu wa karibu.
Tulikuwa naye hapa hivi.
My personal person.
Anasema ye alivyosikia kuhusiana na Wife Material alikufuata DM. Is that accurate?
Alinifuata DM, mtoto ana she's very confident, Ana tabia mbaya. Sio kwa ubaya vile.
No, alituambia kila kitu hapa juzi. Hata usiogope.
Alikuja sasa vile alikuja DM akaniambia, "I want to be part of this. I must be part of this." Nikamuuliza why, akasema sijui hiyo mwili ameona, sijui nini. Shakilla yule, ah, dodola haula mwanangu.
Alafu alipokuambia, kumbuka saa hizo alikuwa ashafanya ile story ya akina Victor Wanyama, akina Willy Paul.
Victor, Willy Paul, Khaligraph, kulikuwa na list.
Ndio huyu kwa DM yako sasa.
Na anakuambia yule, anakuambia sasa wewe ni next.
Guy.
Ushaelewa mwanangu? Ehe.
Kisha
Kisha nikamwambia njoo mwanangu. Ah, Wife Material now it's open for everyone. Njoo. So mimi nda post video, wewe fanya video, akasema nishafanya, it's on my page. Nikaichukua nikaipost. So tulikuwa tunachukua the people with the most comments and the most views. Of course Shakilla came at number one almost.
Of course.
Number one, yes, followed by ule alikuwa anasema nioe uone. So she definitely automatically fairly became part of.
Hakukuogopesha, she's very outright on what she wants. Alituambia anataka kamera wetu. Ameenda wapi Miringo? Unaona kameraman wako hapo, mbiwe mzee hapo.
Mzae.
Alisema anatuambia anataka huyo.
Shakilla is very straightforward. Si mara ya kwanza tulikutana na hivi akasema nionyeshe.
Nini? Ah! Alikuambia umuonyeshe?
The first thing bila salamu.
Na ukamwonyesha?
Amna. Kifua nikamwonyesha kifua.
Oh.
Onyesha kifua pale.
So na yeye manake kuna video fulani nimeiona iko TikTok, nimeiona TikTok, alifanya na jamaa mwingine anaitwa Deno, mtu wa makeup.
Okay.
Deno hufanya makeup pale TikTok. Walizungumzia viungo vyako vya ndani.
Manake lazima nitazame hiyo.
Hiyo huyo Dennis, anaitwa Dennis nani?
Wanasema nini? Namjua Dennis yule makeup kama mzee msichana hivi.
Ule makeup.
Na alikuwa anaeleza nani sasa? Ni Shakilla.
Shakilla yakaulizwa kiungo cha Eric kiko vipi?
Kwa hivyo ina maana aliona yani.
Nahitaji kuitizama. Ipo wapi?
Hiyo. Sasa unajua sijui jina yake ya pili huyo kijana.
Lazima nitizame hiyo.
Iko wacha ni iko hapa. Haya, tutaendelea kuitafuta.
Alisema unamsaidia.
So hakuona ama ndio?
Ha?
Alisema unamsaidia, wewe unamsaidia kivipi Shakilla?
Unajua pale Wife Material tulikuwa na rule moja. Ni kama ile rule ya Las Vegas. Ushaelewa?
Ah, yeah, she told.
So tuliagree pale ni kama Las Vegas. Whatever happens at Wife Material stays at Wife Material.
So hamtaki tuambie?
Ah, haiwezekani.
in details nani aliona nini wapi saa ngapi kwa nini.
Maanake watu walikuwa wanakuaccuse, ulikuwa una trend kila siku, na issue kubwa ilikuwa ni kwamba unatumalizia wasichana.
What? 40 million wa tisa.
Unatumia wasichana.
Unawatumia wasichana. Na of course watu walikuwa wanazungumzia issue ya katiba, unawasoma katiba.
Oh, hiyo ndio ilikuwa issue. Lakini nani mbona wasichana hawanitumii, mimi ndo nawatumia? Mimi sielewi mbona, why is it so unfair? Kwa nini wanaume tunaumia?
By the way, wanaume ndio walikuwa wanaongea hiyo story, walikuwa wanasema hivyo.
Mbona it's not the other way round? Kila mtu anasema Eric anatumia wasichana. Mimi
Kwa sababu unajua umechukua wote 9. Kidogo ingekuwa ni mmoja.
Hapo unafikiri ni wewe Eric?
mbona watu walikuwa wanaongea ni kama hapa Kenya there are only 9 women na Eric amewachukua wote ameenda nao. But that is the feeling I had.
Akina Clemo hapa.
It's like kumekuwa na wanawake wa 9 Kenya nzima. Mimi nikawaita nikaenda nao. Nikaacha wanaume wote pamoja.
Wanaume wote Kenya peke yake sasa. Unahisi ni nini ile?
Kwa wanaume, for the ladies it got to a point, Mwende, nikaanza kuread in between the line. Kulikuwa na wanaume na kulikuwa na wanawake. Both haters. Lakini kwa wanawake nikaanza kufeel ni kama kulikuwa na ni fitina mawivu, Kiswahili ngumu.
Wivu.
Wivu.
Wivu, kutamani wakwe hapo.
Thank you.
Yes.
So you can read ni huyu ni kama alikuwa anasema, ai, kwa nini mimi sipo pale?
Wish it was me.
Why am I not there?
Na ma boy child?
Ha?
Boy child nao walikuwa na feel nini?
Boy child walikuwa na mimi.
Wanaume chukulia. Angalia, Ezekiel Mutua aliweka pia yeye comment yake nahisi kuhusiana na issue nzima, akasema wewe respected comedian, sijui nini, nini, aliongea vitu vingi sana pale. Ukamjibu.
Nikamjibu. Mimi nilimjibu manake mimi niko na heshima kwa wakubwa wangu sana. Ezekiel ni kama baba yangu. Lakini alivyoongea sikupenda. Na mimi this year 2021, Mwende, nimeamua we are not taking anything that is we're not taking nonsense.
Okay.
Yeah, we'll call it out. Ezekiel Mutua, sijai msikia akisupport ama akiencourage ama akiinua msanii wote. Wacha nijiongelelee mwenyewe. Mi wakati nime win, for example, best comedian, ninaiposti pale, ama Sauti Sol wameenda nini South Africa wakashinda Mamas, ama Khaligraph amefanya, Khaligraph, achana Khaligraph, ama sijui nani amefanya nini.
Kumbe unamwadmire.
Sijai muona siku moja tu. Just one post aseme congratulations at Willy Paul at Sauti Sol for winning this. Ni kama anakuanga ana lay ambush kungoja msanii afanye kitu alafu anaruka. So manake mimi nikamkanya, nikamwambia asije tena akatumia jina yangu kwa nini kutafuta publicity.
Okay.
Manake ilifika mahali nikaona sasa pia anajipendekeza kutumia my hard work. Manake mimi pale ni vitu nimepanga, nimeplan, niko na creative team, ni usanii, lakini anarukia ndani kila saa ili pia atafute, unaelewa?
Oh, ile clout wanasema.
Yes.
Sasa wewe like mshikaji wa Diamond sana wewe. Mshikaji wako yule.
Ule rafiki, ndugu yangu ndugu yangu wa karibu.
Ndugu yako. Ubeshtaji ulianza lini?
Ilianza 2014, 20, yeah? Walikuwa na Zari lini?
Zari 2014 hapo hapo.
2014.
2014 hapo.
2014 ndo tulikutana na Diamond kule nini, Flamingo Beach, Mombasa. Alikuwa na show, nilikuwa na MC. Tukaongea naye nini, tukajadiliana, akaniambia, "Ah, mimi natazama vitu zako," nikamwambia, mimi pia natazama zako. Hapo ndo tuka exchange number, akaenda, mimi nikaenda zangu. So mimi nilikuwa nafanya utani tu ngoma zake, nikafanya ile nabeba mawe, akanipigia akaniambia, bwana, nakwambia wife amependa Zari sasa amependa, anaomba tafadhali bro, njoo, ako na white party, all white party.
Time hiyo. Ah, yeah.
Nikamwambia sawa, nitakuja. That was my first big show in Tanzania. It was a very big show. Nikaenda pale nikaua kuua. Maanake nilipofika nikaona hall imejaa. Nikamwambia Diamond, nipe 1 hour nirudi kwa room. Juu mimi nilikuwa nakuja tu kusalamia watu.
Appearance sort of.
Kwa pia nikasema, nikaenda nikajipanga, nikakuja, iko pale YouTube. Nikachekesha watu. Kuanzia hapo ndugu yetu ikaanza. Sasa akiwa na chochote, akiwa na chochote ananiita.
Yes.
Na tukibaki hapo tu, kumekuwa na malalamisho, watu wanauliza, mara nyingi umekuwa ukifanya hizo parody, unafanya ngoma za Diamond ama ngoma za Kitanzania, mbona si ngoma za kama wa Kenya na vitu kama hivyo?
Asante kwa kuuliza bro, Clemo umenisaidia, wacha nijibu leo.
Jibu once and for all.
Nimeambiwa kwamba si support sana ngoma za Kenya, kila wakati nafanya za Tanzania.
Yeah.
Very intentional na I will not stop. Manake naifanya makusudi.
Yes.
Watanzania sio kama Wakenya. Watanzania wanapenda vitu vyao.
Wanapenda. So ukiangalia vizuri bila utani, ni Eric Omondi ndiye ameingia Tanzania sana.
No, it's true, it's true.
Yeah. And it's because if you do anything to do with Magufuli, Diamond, Alikiba, Watanzania wana pay attention, wanachemka.
Pay attention.
Sema wewe jamaa, wewe mpumbavu sana, ile Magufuli naipenda. Hata leo nikiingia Tanzania, nikifika pale airport, wale wanasalamia na ni wengi, watakuja wananiambia, "Ah, mimi napenda ile ulifanya wa ile. Ah, fanya ingine na Magufuli." Wanapenda vitu vyao. So ile ni strategy ya kuget attention yao and it has worked 150%.
Okay.
And sasa naendelea kufanya hivyo ndio ni stamp vizuri, maanake kule sasa wananiona kama mimi mmoja wao.
All right. Okay, si ati upendi nyimbo za Wakenya ama nini wala nini.
Nawapenda, lakini ile ni strategy ya msanii kuingia market.
Okay. Sawa sawa.
Sasa
Angalia. Nataka tukirudi tuongee kuhusiana na ngumi ambazo anasema ati
anajiandaa.
Jamani, Khaligraph yuko vile vile nilimwacha ama alikonda jamani? Ari Clemo alinona.
Alinona, Misuli ilienda, tumbo nini, hajiwezi ule nono kabisa ule.
Misuli ilienda. Hajiwezi.
Nimemwona juzi, nakwambia hata stairs hawezi ule.
Kuna watu wengi wanataka kujua kwanza huo adui wao waga ni utani ama ni ukweli kabisa.
Ama ni ukweli?
23rd mkiona damu.
Eric. Eric Omondi.
Yes sir.
Tuambie vita za Khaligraph Jones ni imetokana na nini?
Yes sir.
Kwa sababu tuliacha ile mabishano ya ilikuwa ni sijui ulikuwa na MC, sijui mkalimana, sijui microphone, what was happening?
So watu wengi wameniuliza swali kwamba hii vita yangu na ama ubishi na Khaligraph inatoka wapi?
Yeah.
Na Clemo anaweza kuambia kama mwanaume tunakuanga na mwanaume kuna ego zake, yeah? Ama mbaba ama kijana, mwanaume tu. So tukiwa pale Kisumu 2 years, is it last year before Corona, the December of 2019, tulikuwa na show kubwa sana, around 4000 people, na mi nilikuwa MC. Ushaelewa? Mi nilikuwa na MC, kulikuwa na Khaligraph, kulikuwa na Wyre, kulikuwa na wasanii tu. So wakati nikaita Khaligraph jukwani, akaanza kuimba, alafu microphone yake ikawa haifanyi, anaimba lakini pole asikiki. As a good MC, as a professional MC, as a friend, as a fellow artist, mimi niko na microphone yangu yenye, unajua the organizers were very professional.
Of course.
Kila mic imeandikwa MC Eric Omondi, Khaligraph, kila mtu ako na mic yake. Mimi nikampelekea microphone yangu, manake yake haifanyi. Hata ukiona kwa ile video iko nampelekea microphone, manake anaimba na asikiki. Nikaenda kumsaidia, nikampa microphone. So unajua anakuanga na vita. Kwenda nitakupiga, kwenda, anakuanga hivyo, anakuanga hivyo.
La, sasa hapo pale stage.
Nikampa microphone, alafu akasema, badala ya kusema asante, akasema toka hapa. Akanishika kama mtoto mdogo mchanga,
Yule si mtoto ndugu yangu, chupa kama chupa.
akanishika kama chupa ya soda yenye haina soda ndani,
Hiyo time uko hujaunga hivi sasa. Aha.
akanirusha juu.
Ukalanda wapi?
Hata afadhali angeniachilia nianguke.
Akakuda.
Alirusha juu akanishika. Shaona aibu. Akaifanya mara mbili. Sasa unajua, ananirusha, ananishika, alafu ananirusha, ananishika, alafu ananiweka, alafu akanifanya mbele ya my fans, in front of my fans.
Da. Ndio. Una kilo ngapi hiyo time? Ulikuwa na kilo ngapi?
57, nachezea 56.5, 57, nachezea hapo 56, 57.
Unarudi chini. Fluctuating.
Mimi nikasikia aibu, nikacheka, lakini nikashuka pale, nimesikia ai, kulikuwa na madharau fulani. Tukiacha utani, kulikuwa na madharau fulani kwa ile and I felt I was bruised on my ego. Na mimi naye nikasema sawa sawa.
Kuna shida.
So nikasema kwanza nitaingia kwa gym for one year, nikainua chuma. Alafu sasa nataka nirejeshe the favor. Nataka ni deal na yeye.
Oh.
So uhasama wenu umekuwa ni ukweli.
So
Ni ukweli, anajua alifanya nini yule, alijua alifanya nini yule.
lakini Eric si iko na client, hii mnafanya biashara tu.
Sasa kitu watu waelewi, hata Mayweather akipigana na Pacquiao pale, it's very expensive to organize a fight. Ndio nipige yule jamaa hadharani na Wakenya waone. We need wadhamini, sponsors, because my point is nataka Kenyans to see the humiliation, the embarrassment, the shame. Nataka hii matanga ikuwe ya kila mtu, ushaelewa?
Maanake pale nyinyi mmelipwa Eric.
Ha?
Mmelipwa wewe na Khaligraph, mnatusumbua tu kwa mitandao.
Hamna. Mimi nakwambia mwende 23rd,
Mimi nikakuja itakuwa wapi?
ukiona sura ya Khaligraph, Hey.
Unajua katika vita kuna kupiga na kupigwa. Je, ikitokea upigwe?
Haiwezekani.
Na sana sana Eric utapigwa.
It's simple.
Eric utapigwa wewe.
Wewe unajua na Daudi na Goliath pia aliambiwa hivyo. Watu walimdharau Daudi. They looked down upon him. Wakasema hawezi, kijana mdogo yule ni G2 sijui giant, akamwangusha. So it's very easy kupiga Khaligraph. Manake he lacks stamina, he lacks strength. Ni mtu tu.
Naona wasikilizaji wamekupa tips. Kuna huyu hapa anasema, Eric, time ya vita yako na Kali, piga ye tumbo.
Base.
Ndio weak point ya mtu mnono kama yeye.
Yes.
Ule jamaa ametuma ujumbe kwenye 22277.
Asanti.
Kama mna tactics jamani, ni pale kwenye 222 na hapa
Yes.
77.
kwa hashtag. Hebu kama mna, lakini kama ni mtu ni professional boxer, sio tupatie tu tricks zako hapa. Mlikuwa mnarundana wapi huko primary school? Tupatieni tactics zile Eric anaweza so gym unafanyaga nini gym?
Kama hiyo naweza.
Ukienda sema mazoezi ni namna gani? Maana niliona paka kuna nutrition mpya.
Niko na, I have a nutritionist, I have a trainer, and I'm working on the things that Khaligraph lack. He lacks stamina, ana breath pale, alafu pia ana stability. So Khaligraph nikimpeleka left, right, left, niende niende nijifanya nakimbia namzungusha namzungusha, ataanza kuhema. So game ikianza pale, siwezi kubali anikaribie for the first 3 minutes, ni kumchenga kumchenga kidogo kidogo, anaomba maji pale.
Mpatia raundi ngapi?
Khaligraph nataka nimpige na one round.
Tuongelee story ya Socialite. Inahusu nini?
Ah?
Socialite.
Socialites is a program. It's rated 65 and above.
Oh, kwa hivyo mimi hata si tie
So it's for shoshos. Ni tunatafuta talanta kwa mashosho. Lazima zikuwe extraordinary.
hajapata hii 65 years yote. Hata sasa ndio unataka jamani Eric bwana,
Wacha kudharau, wacha niambie kitu moja.
una force vitu.
Umesema 65 years aja.
Hajapata talent 65.
Mwende Mwende, ushasikia hidden talent.
Saa hii 66.
Zile wakati zao hawakuwa kama wakati wetu. Our parents wametupatia freedom ya tumekuwa na freedom ya kujaribu kuimba. Hata sisi tukianza, parents walikuwa nasema soma, hakuna drama, hakuna nini. Wakati wao wakuwa wamepewa chance. So kuna zile hidden talents mimi nimeziona zipo, zipo. Shida tu ya
Mbona wanavaa stockings zimekatwa katwa hivyo, wanavaa tumbo cut?
Wacha nakuambia kitu moja. The only thing about socialite yenye ni tofauti na wife material, wife material tuliambia watu tunakutana Nation Center saa 12 asubuhi, tunaenda Nanyuki, kila mtu atakuwa hapo saa 12. Socialite niliambia watu, nikapigia their granddaughters, grandsons, nikapigia familia, nikasema tafadhali tupatane Mo Sound saa 2 asubuhi, manake ni production.
Walifika saa ngapi?
Mwende wa kwanza alikuja 2:30 na sikudanganya.
Oh, unasumbua shosho. Eric, achana na shosho.
So,
Please, I beg you, my brother. Shosho saa hii anaonekana saa hii analewa jukuu.
Umesema auditions zinaendelea sasa hivi.
Zinaendelea, za Kakamega zinaendelea kwenyewe kwenyewe.
Kakamega kwenyewe. Kakamega.
Sasa pale ndo kuna talanta.
Wale wanaitaje wa DJ lugha ya shosho pale Kakamega wanaitanga waje? Wanaita mu gu gu guhu.
Kuko koko kuhu.
Wewe unasumbua maguhu. Jamani. Hai. Sasa mnaenda lini huko?
Tunaenda after nini?
After vita.
Tuko after matanga, tunaenda nini? Tunaenda socialites.
Mnaenda socialite sasa. Na sasa mtazunguka Kenya nzima.
Na tunafanya seven. Tunafanya Kwale, tunafanya
Ha! Kwale kwetu kule.
kwenye Kwale.
Kule. Kwale si pia ni kwe. Sasa kule unataka kuambia afike saa ngapi?
Ah?
Utawezana na maneno na matusi? Utawezana? Ah, don't think you're ready.
We're doing seven counties.
Kwa kina Sugar Boy. Unajua kwale kwa kina Sugar Boy, Clemo.
Ah, Maganyakulo.
Unaambia Sugar Boy wewe. Sugar Boy.
Aha.
Wanyanya kule. Ah, undamanya mwenye. Ati oh sijui nini wanakuambia undamanya mwenye Eric. Utajua mwenyewe.
Sasa kama hao walitusumbua juu walikuja wamechelewa, hawajui. Sasa wengi hata wanijui.
Uliwatoa wapi? Hawakujua wapi?
Wakunijua niseme, kwa nini? Kwa nini? Alafu wengine wanafanyiwa makeup hawataki.
Unawasumbua.
Kwanza hii mascara wanachukia.
Maanake mtu anatoka asikia kutoka na machozi.
Na lazima tufanye makeup, is a show. Lazima ufanye na ufanyiwe kupewe costumes, ushaelewa?
So unawalipa wale?
Wanalipwa pale. At least huwezi wacha waende nyumbani hivyo. Lakini on a serious note, tumezoea kusema ati babu zetu na nyanya zetu wakishazeeka ni wanakaa tu kule Murang'a, Kisumu. Unajua na kukaa tu. Amna, wacha pia tuwa sio kwa entertainment, wacha tuwapate chance pia ya kuongeza nini life yao kidogo.
Ya kufanya nini? Alafu hizo Butita ndio judge.
Butita judge. Na Mama Kayai.
Na wakae alafu na ule judge. Lakini hapo kwa Butita sasa. Angalia, ulikuwa unazungumzia Wife Material 2, kwamba inakuja. Wacha tuiongee hiyo story baada nimetoa hizi pesa. Alafu unataka kuwa brand ambassador wewe, umreplace Naomi Campbell.
Manake niko na meeting on Have a meeting on Monday with the CS Najib Balala, honorable.
Oh, really? Umepata? Na Najib ama?
Nataka kwenda, I feel like I deserve it because mimi na waziri anajua, hata amesponsor. He sponsored one of my tours in 2016 and 2017.
Oh, the other, ile unafanya kwa stadiums.
Nje kule.
Oh.
Za nje kule, za US, UK na Middle East. So I feel like unajua, I know Kenya like the back of my hand.
Okay. So unasema uliuliza watu, mimi niliona hiyo post kwa Facebook. Watu walisema no, hawataki Wife Material 2.
Wife Material 2, Mwende, wacha sasa tuache ucheshi na comedy na jokes aside.
Niambie.
Wife Material 2, nataka usicheke, maana ni ukweli. On a serious note, Wife Material 1 was a challenge that was given by both mkubwa wangu Simon Kabu na hiyo hawa wadhamini wangu wa Wa whisky.
Wa whisky.
Wakani challenge, akasema ni idea poa. Tukaifanya, Mwende.
Ulipatia wasichana pombe wewe. Anyway, tuachane na
Tukaifanya, Mwende. Mimi I am turning, wait, 80 minus 40.
Ulizaliwa?
80 minus 40 inakuja ngapi?
80 minus 40.
40.
Inakuja 40. I'm turning 40.
Uongo.
Mimi mzee.
Eric, uongo.
Mimi ni mzee.
You're born in 80?
Yes, 82.
82.
Yes.
Ah, si basi utakuwa 38. Ama? No.
Nitakuwa 39.
39.
39.
Huu mwaka?
On 9th of March.
Are you serious?
Yes.
All right.
So now mimi, on a serious note, I lost an opportunity kwa sababu ya utani, kwa sababu ya entertainment. People get married, Clemo, na kuna so many ways. Kuna wale wanakutana kanisani, wengine barabarani, wengine kwenye DM, wengine people, every couple has a story walikutana wapi.
Hiyo ulioikosa ni gani? Ni yule shanti?
Hii ya my material.
Oh.
It was an opportunity for me to actually get a wife.
It was?
Yeah.
That was very intentional.
No, but I didn't take it.
Okay.
But so this Wife Material 2, Mwende, I will come back on this show and I will remind you of this statement.
And I'll remind you of the time it was at 14:53.
Saa 8 na dakika 53 on this day.
Yes.
Niliambia Mwende katika Radio Maisha that we are doing Wife Material season 2 na ina include Uganda na Tanzania, na mi natafuta mke ambaye nitaishi naye mbele ya watu na wataona.
Yani atapatikana hapo kwenye season 2.
Kwa hiyo season 2 na tutakuwa na familia.
Manake kuna wale wanasema kama season 1 ilifeli kukupatia hii, kwa nini tuwe na hakikisho kwamba hii
Manake sasa I know exactly what to do, what I'm looking for and what I'd love to have. I'm more experienced. I know how to go about it to get my perfect wife.
Hii tu sasa.
Sababu ya kwanza useme ilikuwa scripted.
Hii kwa hivyo ingine Utafuta Butita.
Hamna. Hamna. Hakuna creative. Butita kazi imeisha. Butita wacha deal na shosho.
Na ni kama ana enjoy, vile nilimuona pale anafurahi, wewe ni mtu ambaye anakaa anapenda machocho. Alikuwa anaburudika, alikuwa ana enjoy sana.